Kutawilisha kipaza sauti tunaenda kwa Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Shekhe ametukumbusha funga ya mwezi 9 ndo leo, 10 ndo kesho. Kwa hiyo asije mtu akakoroga kwamba tuliambiwa tusihusishe siku ya Ijumaa na funga. Sisi kuamua wenyewe kwamba mimi siku zote nakula nitakuwa nafunga Ijumaa, ndio kilichozuiwa, au siku zote nakula nitakuwa nafunga Jumamosi na Jumapili tu, ndio kilichozuiwa. Lakini funga zile za sunna zikiangukia kwenye siku hizo unafunga, wala haihusiki na lile katazo kule. Kwa hiyo hili tumeongezea pale ili usipate mashaka kama leo ukupata ukasema nitafungaje Ijumaa. Lakini pia ametuelezea kuingia mwaka 1445 Hijiria, kama ambavyo mwalimu pia ametuambia matukio yaliyotokea. Inatufunza tu kuwa ukisoma ile sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam unaona ule umakini wake kwenye kutumia muda wake katika namna nzuri. Sasa tunapoambiwa tuige, na sisi tuige namna hiyo. Muda wako unatumika zaidi wapi, kwenye kitu gani? Na unadhani pale ambako muda wako unatumika zaidi inakusaidia kupata thawabu au huna unachopata? Wewe unapima namna hiyo. Tuliambiwa hapa na mwalimu wetu wa Jumatatu neno la kujiwekeza. Alisema kujiwekeza ndio hiyo tuitumie, mwaka huu umeingia, alafu wewe utizame unawekeza kwenye nini, kwa sababu tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, Muislamu anatakiwa kuwekeza hapa katika dunia, lakini na kuwekeza akhera. Asiwekeze sehemu moja tu, na ikiwezekana akhera ndio uwekeze zaidi. Sasa inafaa kujiangalia, mwaka huu ndo tunakwenda nao, ndo kwanza siku 10 zinatimia kesho katika mwaka. Tumepanga kufanya nini na muda wetu unatumika zaidi katika mambo ya kheri? Hilo ndio jambo kubwa la muhimu, kwa sababu muda tumepewa una mwisho, na Mwenyezi Mungu hakutuambia unaisha lini, lakini katuambia tu kuna mwisho, na akatuambia mwisho ukifika hakuna kucheleweshwa, yaani muda wako ukifika umekwisha. Mpaka akatupa mifano ya kwamba wako watu wakati muda umemalizika watasema laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Atakuwa anaomba asubirishwe kidogo, asiondoke duniani, aachwe kidogo, apate nafasi atoe sadaka, manake afanye mambo ya kheri na awe katika watu wema. Mpaka wakasema wanazuoni, kuna darasa kubwa hapo. Kwa nini katika ibada zote Mungu anasema mtu siku ile atakayokuwa anaondoka duniani muda umekwisha, ataomba acheleweshwe, sio aende kuswali au acheleweshwe akafanye ibada nyingine yoyote. Anaomba acheleweshwe ili atoe sadaka, kuonyesha uzito wa kutoa sadaka, kwamba mna malipo makubwa. Lakini ndio yale tuliyosema Jumatatu, mwalimu wetu aliyosema hapa. Sasa utatoa nini kama huna? Maana yake ufanye bidii kutafuta kipato na wewe cha halali, Ili usikose fadhila hizo za kutoa ambazo kule kutoa kumefanya ndo moja ya ibada pekee Mungu kaitaja mtu akiwa anatoka duniani kwa malipo makubwa ya ibada hiyo, ataomba asubirishwe kidogo ili akatoe, alafu ndo achukuliwe. Lakini Mungu anasema wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, muda ukifika umefika, muda umekwisha, hakuna kuongezewa tena. Sasa ndio hiyo 1445 Mwalimu katuonyesha namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anatumia vizuri muda wake. Sisi tunatumiaje ili muda ule ukiondoka uwe na faida kwetu, tupate fadhila, tuwe miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu walio wema, wanaoishi katika ulimwengu wakifanya yote yaliyo mazuri anayoyapenda na kuyaridhia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuunganisheni na Ikhlas 11.